Naam. Katika pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu mpendwa msikilizaji tuanzie katika eneo la Karen hapa Nairobi. Karen ni Karen ama ni Karen? Sawa, kwa raha zako. Ambapo basi inasemekana kwamba machozi ya furaha yalimdondoka mwanadada mmoja aliyefika hapa kusaka kazi ya kuwa yaya kijana wa mdosi wake alipomtamani na kumwahidi kumwoa. Yani anampa, kumbe ni ahadi hewa. Unajua msichana ameenda anatafuta kazi na kwenda pale akapata kijana song, kijana mzito na hera, na kijana akamwambia, mimi nitakuoa bana, wewe acha mambo ya kusema kazi, mimi nitakuoa, utakuwa mke. Kwa hivyo akampa hope msichana, akajua basi nimeomoka, maisha imebadilika, yani nimetajirika eti. Kumbe ni kuenjoiwa tu. Kumbe jamaa na nia yake, alipotimiza nia yake, ai, tabia gani hiyo surely? Anyway, alifanyika eneo la Karen hapa Nairobi. Chunga sana, when the deal is too good think twice. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la kule Konoin Bomet. Konoin Bomet, nimependa kutembea tembea kule sana siku hizi eh. Naam, kufika kule jamaa mmoja alinunuliwa suti na baba mkwe alipofika kwake akiwa hoi kuhudhuria hafla aliyoalikwa. Na habari zasema kwamba jamaa huyo, yani baba mkwe aliangalia kuna umealikwa kwa kina wakwe zako. Kwa hivyo jamaa kaenda amevalia, amedunga vile amevaa. Jamaa mzee akaona hii si poa. Akatumana jamaa kwa duka mbio na gari lake, wakamnunulia suti. Kwa hivyo kama kijana ambaye umeenda pale, ufurahie kwamba baba mkwe amekununulia suti, ama itakuwa ni madharau kwamba amekudharau umevaa vibaya ndiposa akakununulia? Kwa hivyo akiwa ni utafanyaje? Utafurahia kwamba baba mkwe amekununulia suti wakati umeenda kwake umevaa vihoihoi, ama ukasirike kwamba amekudharau unakaa vibaya? Tafakari zaidi. Yalifanyika wapi? Konoin. Na nikavuka mpaka nikatoka kule Konoin nikaenda mpaka eneo la kule bus station hapa jijini Nairobi. Nikasema acha nirudi Nairobi. Na hapa Nairobi semekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye ni yule wa kupaka viatu rangi. Yeye anapenda kupaka viatu rangi. Lakini wakati mmoja akafika mahala ambapo yani yeye anapaka viatu. Kuna dada mmoja alikuja pale na huyo dada akawa basi ametoka Gikomba pale akipitia kwake kuunda viatu, maana zilikuwa na matope matope hivi. Jamaa naye akazubaa, yani anazubalia kwa huyo, akaona dada ameumba vizuri. Kwa hivyo jamaa akamzubalia tu, anamwangalia dada, anasema huyu niangalie nini? Kilichofanyika, dada alimzaba kofi. Jamaa akaendelea kupaka viatu rangi, akaamka, akili karudi. Surely, please wanaume, tabia chwara. Zaidi tumtangulize Mungu kwa yote, wachana mambo mengine. Anyway, nimalizie eneo la Kamwenje kule Laikipia. Kamwenje Laikipia, semekana kwamba kuna dada mmoja, sijui kama angalikuwa ni mkeo akifanya hivyo utafanyaje? Mwanadada huyu ameolewa na mme, lakini akafika mahali akasema, ai, akafika mahali, akakubali tu, akasema mimi imebidi nitafute mpango wa kando na mtu. Mzee wake akamuuliza, kwa nini basi niko hapa, mimi ni mume wako? Dada akamwambia hapana. Number one, we mara nyingi you don't provide for our family. Hautuletei chakula, inabidi nijipange kutafuta chakula. Number two, unakuja usiku wa manane, very late, curfew ndio inakuingiza kwa nyumba na saizi umelewa. Kwa hivyo wewe ni mume tu jina, lakini inabidi nijitafutie kule nje. Mke akiwaambia hivyo mzee anatarajia. Na hii ndio wakati mwingine anafanya mtu anashika kisu anakatana. Unajua wanadamu hawapendi ukweli. Na ni kweli huyu mzee provide kwa familia yake. Anatarajia nini? Na anakuja nyumbani anakula saa zingine. Anatarajia chakula itoke wapi? Mke wake hana kazi. Haya, ni tabia chwara hiyo. Anyway, ndio hayo basi, hiyo ni kutoka Laikipia kule, ulevi nayo. Haya, ni katika zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Tafakari zaidi. Haya, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click your neno subscribe, alafu copy the link and share, semezana nami. Ukiclick subscribe ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click kwa notification bell, alama ya kengele, then copy the link, share na weka comment yako hapa chini. Lipi limekubamba zaidi? Au sio? Haya. Naam, na muda unami kuendelea zaidi mpendwa msikilizaji, ila tu nigusie jumbe zako ambazo nimepata pale. Bwana asifiwe mtumishi. Unajua taifa letu husomwa kwa mambo kadhaa, hasa ufisadi, madeni na kawaida mgeni akija kwako lazima aangalie ni nini kizuri apeleke kwake. Kuna time nilisikiza eti Kenya Mkenya akifika huko anapewa tiketi arudi Kenya. Barikiwe sana mtumishi. Okay. Haya, ya kwake hayo. Mwingine anasema Viki, mimi nilifurahi wakati walikutana kwa sababu watakuwa na uhuru wa kufanya kazi na biashara zao pamoja. Sawa, Agnes Mtomo. Mwingine anasema pale mtumishi, mimi husema Suluhu alitumia kwamba Nyani wa Tanzania wanapata mimba Kenya, wanaenda kuzalia Tanzania iko. Anasema hiyo iko na deeper meaning. Uhuru na Suluhu, haya majina yanaingiana vizuri sana, wakishirikiana pamoja na kutatua na kutakuwa na uhuru wa kufanya mambo, yatakuwa mambo mazuri sana. Huyu ni Pamela. Alafu mwingine hapa anasema vipi, anasema Watanzania wengi already wako Kenya, wameharibu kazi, so wakiongezeka, je itakuwaje? Huyu anasema hawajali na salary, bora pesa, wacheni tuone. Anasema wamekuja Kenya wajali, wanaharibu kazi kivipi? Mwingine anasema show imekuwa sawa, Helen huyo. Bila shaka mpendwa msikilizaji, nashukuru sana. Kwa hivyo sasa huyu akisema amejaa Kenya already, yafaa tuwe na ule uhusiano mwema kati ya Wakenya na Watanzania, itakuwa vyema zaidi. Anyway, na pia kama unasema Tanzania wamejaa Kenya, na je, Wakenya ambao wamejaa Tanzania? Kuna Wakenya pia wako kule Tanzania wengi sana. Kaparo Motorbike Spares pia kwenye mtandao wa Facebook anasema bado yupo pamoja nasi. Alafu niruhusu nimalizie na huyo Edward Makasa anasema nawapongeza sana viongozi wawili kwa kutafutia kwanza Wakenya na Watanzania amani popote walipo. I think huo ni mwanzo, mengine yafuate. Barikiwa sana Viki. Amen. Wote ambao wametuma jumbe zao nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nanyi. Kuna Sara Kamba Queen, Lamek Bakari pamoja na huyo Purity Mwikali na wote nashukuru zaidi. La mno pale ni kwamba kuwe na amani kati ya mataifa haya mawili ni jambo la muhimu zaidi. Kwa hivyo kukiwa na amani basi tutasonga mbele kama taifa. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Mimi hapa ni VMM. Saa 4 kamili baada ya Shajara utakuwa na Dina Ndenga, alafu baada ya pale saa 10 kunaye Benson Mwanza, alafu tumalizie udhia jioni na mzee wa kazi mtumishi wa Mungu Reverend Ndenge. Mimi hapa ni VMM, bila shaka tutakuwa na wadiana tena hapo kesho pana majaliwa. Wana team Facebook, team Twitter, team SMS, team simu, silent listeners by choice ama simu kataa kwingine na kadhalika, ama kuwa imejaa watu wengi, usitie shaka. Mungu ni mwema, tupatane kesho ambapo ni Friday. Kuna vitu nimekuandalia pale kama vile ametenda mambo makuu na vitu vingine kama God's time is the best, aliyeniokoa, vitu kama hivyo ni hapo kesho kwenye kipindi cha Hosana Macheo. Tuende kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Amen. Shalom. Kuna kitu cha miaka pale nyuma kidogo ukipate hiki alafu asema Old Rugged Cross. Utakuwa unakipata pale na Mungu akutende wema. Shalom.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Na hakikisha hivi kwamba hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu baada ya pale copy the link and share. Of course kisha click subscribe, kwa wale ambao labda Gmail au account haiko active pale kwenye gadget unatumia, utaambiwa sign in. Na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click the notification bell. Kwa hivyo kisha subscribe, wakwambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, itasaidia kwamba tunapo upload chochote utakuwa notified. Then baada ya pale kitu kingine ambacho kitafanyika pale ni kwamba kuna aina ya dole hivi. Dole hivi inamaanisha like. Kwa hivyo thumbs up, like. Click tu kwa hiyo dole, hiyo ni kumaanisha ume like. Na kando na hayo, hapa juu copy the link and share, alafu hapa chini kuna nafasi ya kuweka comment yako. Weka comment yako pale tuzidi kusemezana. Lipi limekubamba zaidi? Ni lile la Konoin kule sehemu za Bomet, ama kule Karen Nairobi, hadi Gushi hizo, ama ni kule hapa bus station hapa Nairobi, jamaa kipaka mpakaje viatu rangi, ama eneo la kule kwa Kamwenje kule Laikipia, ambapo basi mke ambia mume wake ukweli, you don't provide for your family, where do you expect us to get whatever we are eating and etc. Kwambia ukweli hivyo, asema hatupendi ukweli. Haya, anyway, make sure you subscribe, click notification bell, semezana nasi pale na Mungu akutende wema. Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu wakati huu.